Sasa ukifanya hivyo yupo.
Hapo ndo mnaniacha kidogo.
Yupo. Yani
Lakini mkisikia summertime hapo nakumbuka.
sio summertime, alikuwa hammer time.
Ah, hammer time.
Jamaa baadaye akaja akaokoka, akaanza kuimba ngoma za gospel nini. Jamaa alikuwa na nani? Alikuwa na jipimpu.
Yaani yeye ndo
Shetani akaja kuwa malaika.
alikuwa anavunja. Baada ya kutoka hapo ndo alikuwa kina MC Bugaloo. Yaani wapo watu wengi ambao walikuwa wanavunja kipindi kile. Hot Funky na Black Dances. Baadaye ndo akaja kuibuka tukuja kuangalia kina Michael Jackson. Ndo ambao walikuwa tunaanza sasa kuteleza kuangalia vitu vyao walikuwa wanavifanya. Baadaye kuanzia mwaka 90 na kitu hivi ndo nikaanza kupenda sasa bolingo. Kwa bolingo mtu ambaye alikuwa anamwangalia mimi sana sana, bwana mmoja alikuwa anaitwa kwenye bendi moja inaitwa Empire Bakuba Bila Kumpasi.
Bila Kumpasi.
Kwa hiyo alikuwa ananivutia kwa sababu nilikuwa nasema kwamba napenda alafu dance, napenda alafu rap. Kwa hiyo na mimi nataka na Mwenyezi Mungu akinijalia nataka niwe kama huyu. Kwa sasa ndo nikawa na vitu vitatu: kucheza hot funk, bolingo na break dance. Lakini kipindi hicho mimi nilikuwa nawakilisha Zanzibar.
Okay.
Mimi hizi shughuli zote nimezianzia Zanzibar, ndio maana nikwambia ilikuwa ni shughuli. Kama unavyojua kwamba kule mkeka mkeka na wewe. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu bwana mtoto
Watu wakikuona tu astaghfirullah. Kaja huyo kijana.
Kwa hiyo lakini wazazi walikuja kuelewa baadaye kabisa, kwa sababu mji ambao nilikuwa nimeanzia sehemu ambayo kipindi kile inaonekana kama vile dini ndio imezaliwa pale, lakini kumbe dini ni dini tu.
Yeah.
Watu wengine wanaishi kwa dini, lakini kila mmoja kaumbwa akafanya kazi fulani. Yeah.
Kiasili wewe unatokea wapi?
Kiasili mimi nimetoka mkoa wa Ruvuma, Tunduru, kabila langu ni Mwiyao.
Achimwene.
Achimwene.
Ndugu yako huko.
Mkutuli.
Achimwene. Hauko sana naishi hapo hapo tu. Achimwene.
Bwana, miaka zaidi ya 23 kwenye kazi ambayo unaifanya.
Yeah.
Changamoto za miaka 23 hiyo kama dansa kwa Super Nyamwela zilikuwa ni nini na umewezaje kuweka jina lako? Maana madansa walikuwa wengi.
Yeah.
Mimi hata ukinirudisha tu enzi za Twanga Pepeta ambapo mimi nilikuwa ni mmoja wa mashabiki kindakindaki.
Yeah.
Ukaniambia nikutajie madansa wanne. Mimi nitakutajia Lilian Internet, Nyamwela pamoja na Aisha Madinda.
Marehemu.
Marehemu. Nimeishia hao watatu, wengine nishasahau na kuwasahau. Lakini iwe chuma kipo tu.
Miaka 23 tunaongelea kwa sababu hiyo tunaanzia kwenye 2000 kuja mpaka hapa.
Yeah.
Ilikuwa ni hadi kwa sababu mimi nimeingia Twanga Pepeta kutokea Billicanas, kama unakumbuka kipindi kile. Kuna kundi lilikuwa linaitwa Belly Bums.
Bill Bams nalikumbuka.
Chini ya Mheshimiwa Mbowe, lakini lile kundi ndio lilonifanyisha kwamba mimi lilinifanyisha kwamba Super Nyamwela, kwa sababu mwaka 99 alikuja pale bwana mmoja anaitwa Awilo Longomba. Kipindi kile ndio kwa mara kwanza anatua Tanzania. Akapenda kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunacheza sisi tunacheza mi dance ya vitu vyote kama nilivyokutangulia huko awali kusema. Break dance, hot funk na bolingo na ngoma za kiasili. Tulianzia wote pale na One Star, nafikiri unajua. Kwa hiyo alivyokuja kutupenda pale, alikuwa ashashoot ile nyimbo yake Ufaransa. Lakini akasema ile ngoma anataka kuirudia hapa kwa sababu ile crew anaona kwanza aliuliza hawa ni wako kipindi kile kwa so Zaire ni Kongo ni Zaire. Hawa ni wa Zaire ama wa Tanzania? Akaambia ndugu yangu hawa ni born here here. Umeona? Akasema basi ngoma naomba nirudie na hawa nyimbo ambayo inaitwa Gatela Kwa. Ehe. Kwa hiyo ile ndio ilionifanyisha kwamba mimi na wenzangu wote kutofaisha kutoka kimataifa, kwa sababu ile nyimbo kama unavyojua msanii ashakuwa mkubwa, sisi bado tuko underground. Awilo ndo anaanza kupanda kachachamaa namna hii. Alivyotoka hapo Asha Baraka sasa ndo akaja kumuomba Freeman.
Tubakie kwanza hapo, tuendelee alivyotoka hapo Asha Baraka. Kuna malipo aliyofanya yote Awilo kwa nyinyi kuwachukua kuwaweka kwenye ile video?
Alifanya.
Alifanya.
Alifanya kwa sababu alilipa kampuni. Sisi kampuni ikatulipa. Lakini tulichokuwa tumekubaliana sisi kikubwa kabisa kabisa kwanza sio unajua utandawazi miaka ile hamna kitu.
Kulikuwa hamna.
Kwa sasa hivi dunia kiganjani, kiganja kilikuwa kisha katika kipindi kile kwa kijaota. Kwa hiyo Tulilipwa kutokana na mwaka husika uliokuwepo. 99 ukipiga hata kama ukipata 200,000 ina maana ni hela nyingi sana kwa muda huu.
Sana Kwa muda huu.
Kwa hiyo kila mmoja alipata kistahiki yake, lakini kikubwa tuliangalia kwamba utangazwaji, kwamba mtu anapokutoa hapa akikutangaza kidunia, je, wewe utakuwa nani hapo baadaye?
Nye mliangalia kama platform.
Platform kiukweli. Kwa hiyo tulifanya hiyo platform na kuweza tukapata kicho kwa cha kuweza kutulipa. Lakini baada ya hapo sasa ndio ile video ilivyotoka. Nani akina nani akina nani akina nani 99 naongelea. Kwa hiyo mwaka 2000 Asha Baraka ndo akaja kumwomba Freeman Mbowe kwamba namuomba Super Nyamwela akanifundishie bendi yangu. Kwa hiyo kuna baadhi ambao nilikuwa nishatanguliza, mimi bado niko Billicanas. Sasa nilipokuja kufundisha Twanga Pepeta ndo nimekuta hapo, na maana albamu ishatoka ya kwanza, Jirani, Kisa cha Mpemba. Haijazinduliwa. Kwa hiyo ina maana mimi nimeingia ule mguu kwamba audio ishatoka, video bado. Kwa hiyo nimeingia pale kuanza kutengeneza, na tuseme bendi ya kwanza kutengeneza show, kwamba kaeni pembeni muangalie show. Ndio bendi ya kwanza ni Twanga Pepeta, tofauti na bendi aliyokuwa ipo inafanya kazi, kwa sababu ilianza nafikiri kutoka 98 Diamond Sound wana Kibinda Nkoi. Kwa hiyo ina maana Twanga Pepeta kwa Tanzania, ina maana ndio tumekuja kufanya yale mapinduzi, kuona sasa jamani bendi ambayo ina wanenguaji bingwa ni Twanga Pepeta. Kwa naweza nikasema kwamba sisi kwa Tanzania yeye ndio tuliweza kufanya sio uanzishwaji wa bendi, uanzishwaji wa show. Sasa kilichokuwa ni rahisi ni kwamba baada ya kusema kwamba leo nimekuja kufundisha, sasa nikawa na ile wazo ambalo kwa umeniuliza kwamba ni nani alikuwa anakuvutia. Kwa mtu ambaye alikuwa ananivutia si Billy Kumpasi, na Billy Kumpasi alikuwa anafanya muziki wa live, ana dance na ana rap. Sasa nikasema basi acha mimi nizame moja kwa moja. Kwa hiyo nikamwomba Freeman Mbowe, bwana mimi naomba na ndoto wangu ambayo ya muda mrefu, acha niende nikaishi nayo. Kwa ndo nikaingia sasa kwanza kutengeneza zile show, kuproduce show, kuwaelekeza wapigaji na wachezaji, na mimi mwenyewe kocha mchezaji niko mle mle ndani. Kwa ndio ulianzia mwaka 2000.
Umefanya kazi na Freeman Mbowe, umemtaja hapo. Najua watu wengi wanaweza kuwa wanamuelezea Mbowe kwa namna tofauti tofauti sana. Wewe umefanya naye kazi kama boss. Mbowe ni mtu aina gani inapokuja swala la kazi, na hilo swala la wewe kumuomba kwenda kufanya kazi na Twanga Pepeta kwa mara ya kwanza, wewe ulifikiria nini kabla ya kwenda kumface?
Uzuri wa Freeman Mbowe ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba kakulia kwenye entertainment. Kwa sababu yeye ndio alikuwa ni owner wa Billicanas nzima. Lakini alikuwa ameajiri watu ambao wanaofanya ile kazi ambayo ni professional. Ndio maana nasema hata hiyo issue kwamba sisi kupata kufanya kazi na Awilo, lakini alikuwa amemwajiri pale general manager, alikuwa anaitwa John Luke, ambaye ni Mfaransa. Kwa hiyo ndio kupo ile kitu kinachoitwa entertainment yote alikuwa nayo yeye. Kwa hiyo unajikuta kwamba naweza nasema kwamba namtaja hapa kwa sababu ni mtu ambaye kwamba kanitoa sehemu moja kuweza kunipeleka sehemu nyingine. Na mtu wa pili kabisa naweza nikamtaja hapa ni marehemu kwa sasa, anaitwa Hussein Machene ambaye alikuwa pale Highway Night Park. Hapo tunafikiri tutakuwa tumekuacha kwa sababu tunaongelea mwaka 92, 93 mpaka hapo tumekuacha kidogo.
Msininyanyapae.
Tuko pamoja.
Huo ni ubaguzi.
Kwa hiyo hawa napenda kuwataja ni watu ambao kwamba walionifanyisha kwamba kumfanya Nyamwela awepo katika ulimwengu wa kimziki toka hapo alipochimbuka mpaka kuweza kufikia hapo. Kwa hiyo kwa Freeman naweza nikamwongelea ni mtu ambaye kabisa kwamba kama nilivyozungumza kifupi, ni mtu wa burudani. Kwa aliniruhusu kwa sababu alihitaji kwamba niweze kuendelea kwa ndoto yangu niliyokuwa niko nayo toka awali, kwa sababu tulikaa pembeni nikamwambia bwana mimi nina ndoto yangu ni 1 2 3. Kwa akanielewa, akaniruhusu mwanangu kafanye kazi.
Hivi hapo kipindi hicho Mbowe alikuwa bado hajaingia kwenye masuala ya siasa? Na hana dalili.
Dalili zilikuwa.
Dalili alikuwa tayari kwa sababu sisi
Alikuwa tayari kwa sababu vyama vingi kumbuka vimeanza 95.
95.
Lakini before 95 tayari hapa kwanza kuyatoa. Familia ya Mbowe ilishakuwa pia kwenye siasa. Yeye mwenyewe alikuwa yuko huko.
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema pia ni mtu wa kwanza, ni mtu wa kwanza au ni katika kundi lake hilo la Billy Bams ni kwenda kugombea katika jimbo lake la Machame ambao sisi tulihusika kwa mara ya kwanza pia
kama bendi kwenda kushiriki kwenye kampeni.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ananijua vizuri kama mwanae au kama sisi watoto wake. Kwa hiyo tulishiriki kuweza kwenda kumpigania kipindi hicho tunafanya naye kazi.
Okay.
Sawa. Twanga Pepeta ilikuwa ni shule kwa wanamuziki wengi na madansa Tanzania hii. Kuna bendi mbili hapa, Twanga baadaye ikaja Extra Bongo. Ukisikiliza miaka ile unaambiwa katikati kulikuwa kuna beef. Hebu tusimulie kidogo nini ilikuwa ni shida?
Extra Bongo mimi naweza nikazungumzia sana sana, ilikuwa kwa kipindi kile watu wengine kama wanaona kama ni beef. Lakini ilikuwa ni kitu ambacho mziki miaka ile sogo, unajua ni kwamba katika burudani ya michezo ndio kama sasa hivi tunavyoona kama Simba na Yanga. Lakini kwa kipindi kile kupo Extra Bongo ilikuwa Toti ilivyoanza, kwa sababu kipindi kile mziki wa dance kama unavyojua kwamba upinzani wake ilikuwa pale Diamond Jubilee tu pale, watu wanaanza kukata tiketi kuanzia Muhimbili, foleni imepangwa namna hii. So umeelewa? Ndio maana kipindi kile Choki anaingia na kijiko, anatobolewa mpaka hapa hapa, anaingia na farasi, anaingia si una tinga tinga.
Akishaingia na farasi, kesho yake anaongeza AK mzee wa farasi.
Mzee wa farasi.
Alinakaa. Kesho na tinga tinga, mzee wa tinga tinga.
Tinga.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kwamba tension zile kwa mashabiki zilikuwepo kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ilikuwa ni Extra Bongo, lakini kuna Toti huku, kuna Diamond Sound. Baadaye sasa wakaja hapo FM Academia. Kwa hiyo ina maana ilikuta sasa, yani ukiongelea kitu kinachoitwa bendi, ina maana upinzani ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa kwangu mimi naweza nikasema kwamba ilikuwa sio ugomvi, ilikuwa ni kitu ambacho cha burudani. Lakini kwenye Extra Bongo kwangu mimi ndio ilikuwa kama ni history. Kwa sababu ulipofika mwaka 2012 kama na 12 hivi. Mimi ndo Choki, maana ni rafiki yangu kama unavyojua, lakini kwenye maslahi alikuwa kashaanzisha Extra Bongo, ndo kama hivyo nilienda kumpa company kuweza kumtengenezea squad lake la uchezaji kwa mara ya kwanza ile 3 mara 3. Na hata mla alinitaja. Lakini baadaye kaja kuwa saa huku vita ikawa kuwa kubwa. Na mama Asha Baraka nikasema ndugu yangu huku bado kwa moto, hebu kwanza endelea. Akapumzika na Extra Bongo, akarudi Twanga, alienda Toti. Baadaye tena akapata nguvu nyingine kubwa, akaanzisha tena Extra Bongo kwa mara ya pili. Ile ya mara ya pili sasa ile ibidi sasa angoe jino na mzizi wake wa chini. Mimi hapo nikamwambia mama, kwa tulipofikia mpaka sasa hivi hapa, hebu ngoja tuangalie. Na mimi nikaangalia changamoto nyingine, kwa sababu mshikaji kwa kipindi kile 2011 2012 mtu anakuwekea gari jipya hapo, alafu na milioni 11. Unafanyaje ndugu yangu?
Unachukua
anaifanya funguo hivi.
Doli doli.
Kwa pale nikapita kama upepo. Lakini nikaenda kwa mama kwa kustaarabu kwamba bwana kuna 1 2 3. Acha nikaangalie, sio changamoto ya maisha, nikaangalie kwamba haya maisha yana history na history acha niandike. Kwa sababu naweza nikasema wanamuziki wengi toka ukiangalia baba zetu huko Msondo, Sikinde, ilikuwa mtu akihama katika bendi basi wale mashabiki wanaweza wanaweza wanakuambia kwamba tunachoma nyumba hii. Au kama kuna usafiri
Sikinde na Msondo ilikuwa ni Simba na Yanga hiyo Yaani ni nadra mwanamuziki wa Sikinde kwenda Msondo,
kabisa.
Msondo ukawa na amani.
Msondo kwenda Bwana we.
Ilikuwa ni mtiti sana.
Mtiti.
Urafiki wako ni kweli kwamba Ally Choki ndo anabaki kuwa rafiki yako namba nombre uno mpaka sasa hivi?
Unajua urafiki ukishakuwa kwa muda mrefu mnakuwa sasa ni ndugu. Kwa mimi sasa hivi Choki sio rafiki yangu, ni ndugu yangu.
Okay.
Kwa mkiishi kwa muda mrefu tabia na nini, wote wanamuziki ni tunaishi ni marafiki. Lakini kuna mtu mwingine kwa zaidi ya rafiki au inakuwa ni ndugu sasa, familia. Kwa Choki mimi sasa hivi ni familia yangu.
Okay.
Sio rafiki tena.
Umemtaja hapo Asha Baraka. By the way, mchango wake ni mkubwa sana kwenye game Tunafahamu namna ambavyo ameweza kulisimamia hii upande wa muziki wa bendi. Though hapa katikati imeonekana kwamba bendi imepotea kabisa na inasemekana walioiua bendi ni wasanii wenyewe wa bendi na bendi zao. Unafikiri heshima anayopatiwa anastahili?
Kwanza niseme kwa mama Asha Baraka, kuna watu ambao ukisema sasa hizi kwanza hivi mwezi ujao tu anatimiza yeye miaka 30 katika burudani. Maanake kaanzia huko nyuma kutoka MK Beats.
Tangu 95 hiyo.
Kitambo hiyo.
Kwa hiyo ina maana yeye yupo kwenye industry miaka 30. Sasa ukishamwona mtu yuko katika sehemu kwenye game miaka 30, lazima aheshimike kwa sababu yeye ni mtu ambaye kwanza kaanzia ni dada, akaja yani kaanzia dada, binti, dada, kawa sasa mama katika game. Sasa mtu lazima umpe heshima yake. Ambaye kwa hamwezi kumheshimu Asha Baraka, basi ni mtu ambaye tuseme sijui anaweza kaitwaje katika taifa hili. Lakini ndo aliofaisha kwamba hii burudani mpaka leo ya muziki wa dansi, naweza nikasema kwamba yeye ndo mfano kwa watu wote, kwa sababu kipindi hicho kashindana na majabali ambayo yana nguvu kupita maelezo. Lakini hawapo mpaka leo katika game, lakini Asha Baraka yupo.
Ni kitu gani ambacho ulitamani kumwambia Asha Baraka siku nyingi, lakini leo hii unaweza kuitumia hii platform kumwambia?
Mimi natumia nafasi hii kuweza kwanza kumpa hongera kwanza. Alafu vile vile napenda kumwambia asife moyo. Kama vile wanamuziki anawajua zaidi ya watoto wake, basi azidi kutulea, na vile vile namwombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema, kwa sababu watoke akina Nyamwela na akina Ally Choki na akina Luiza Mbutu wengine kwa kupitia yeye, kwa sababu nafasi bado anayo na bado ana nguvu. Na vile vile ukisema kwamba hapa kipindi cha katikati labda kuna mziki wa dansi umekufa ama umeua wanamuziki wenyewe, si swali lilikuwa hivyo.
Kwamba tunakuwa sahihi tukisema kwamba mziki wa dansi umeuliwa na wanamuziki wenyewe?
Mimi nakataa.
Sababu inaweza kuwa ni ipi?
Sababu mimi naweza nikatoa labda mbili tatu tu, kwa sababu unajua muda mwingine bwana maisha ni lazima ukubali kitu kinachoitwa matokeo. Sio, umeelewa? Tumetoka kipindi hicho simu za waya, zikaja sisi kipindi hicho mwaka kuanzia 2000, 2001, simu zile za dole gumba namna hiyo mpaka zilikuwa zinaitwa Twanga Pepeta. Sio, umeelewa? Nokia nini zile zinaitwa Twanga Pepeta.
Twanga Pepeta.
Na kipindi hicho mziki lazima tufikirie. Mziki uko poa dance ambao tumetoka kwa wazee wetu, sisi tumekuja kuurithi. Kipindi hicho ukaja mziki wa taarab ambao uko juu. Lazima hapa katikati kuna vitu vizalike. Kwa ndo vimezalika, vimekuwa vingi, na wale watu ambao walikuwa wanaushabikia ule muziki ule wa Twanga Pepeta, mtu ana miaka 18, 20, sasa hivi ashakuwa mzee. Na wengine hawapo kabisa katika hii dunia, Mwenyezi Mungu kashatanguliza mbele za haki.
Za haki.
Na kuna wengine ambao walikuwa wanaishi labda hapo kimuziki kwa sababu uko Kinondoni, Magomeni, Sinza. Sasa saizi mtu kashakuwa mzee miaka 60, miaka 50, kashatoka kabisa katika yale mazingira yale tena. Huwezi kumpata tena yule mtu. Je, vile vizazi ambavyo kupoka vizaa vilirithi kuendana na baba alichokuwa anakifanya? Kwa hiyo wapo asilimia labda 60 wanaendelea kupenda muziki wa dance. Lakini wa watoto 2000 wamekuta muziki ambao tayari kwamba wanamjua mtu fulani, ndio umezalika muziki mingine ambao hapo ukihesabu tu hapo ina maana hapo singeli, utasema bongo flavor, sasa hivi imekuja hiyo mambo mengine mapiano manini nini. Kwa hiyo maana watu wale wale kuweza kuwagawanya waweze kuupenda muziki wako wewe kila siku sio kweli.
Ni uongo.
Ni uongo. Alafu kipindi kile nafikiri Soga anajua alipokuwa mfano huu kupona group lao ni sasa kama vile Twanga Pepeta. Sasa kina Sogi kwa ulizo walikuwa kwa ngapi? Kuanzia 5, 6, 7 mfano. Si ndio hivyo? Twanga Pepeta inamilikiwa zaidi wa wanamuziki 20 kwenda mpaka 30. Je, anao uwezo mtu akasema kwa sababu ilianza hiyo kuanzia mwaka 90 na kitu ile 2000 ndio mtu anasema ngoja ni manage Sogi. So kumanage nembo ambao kama Twanga Pepeta. Watu wakaanza sasa hapo. Kila mtangazaji wa radio unakuta na msanii wake mmoja, wawili, watatu. Sio mtu fulani na watu wake wawili watatu. Sasa aweze kuipromote bendi ama aweze kupromote wasanii wake ambao wako chini ya kwenye lebo yake.
Inabidi adili na wasanii.
Sanii. Kwa maana hivyo vitu ndio ulianzia pole pole. Promo ili ikaanza kushuka kwenye hawa, ikaja kwenye huyu. Si umeelewa? Kwa sasa ndio vimeenda hivyo vitu, promo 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 promo, mtu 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 kadhalika mtu mtu kadhalika mtu. Kwa kile kilichokuwa kinapatika kwa muda ule, alafu muziki yetu sisi miaka ile ilikuwa muziki wa dance unaweza kupigwa hata dakika 10 na 18, 19. Nyimbo zinapigwa kwa sababu hakuna kitu. Ndio maana hata hilo somo baadaye likaja kwamba wanamuziki wa dansi muziki wao kama mfano hapa Soge hapa nyinyi kipindi chenu labda nusu saa au masaa mawili, zikipigwa nyimbo ambazo zenye dakika 20
shughuli imeisha.
Kwa hiyo mnaaga hapa jamani, tutakutana kesho. Si ndio hivyo?
Yeah.
Kwa masomo akaja baadaye, ndio masomo pia yalikuja kuchukuliwa. Kwa hiyo yule mtu ambaye alikuwa hawezi kuchukua ile somo kusema kwamba rekodi nyimbo kutokana na wakati dakika 3 mpaka 4 ili upate airtime, huyu sasa anaishi bado analog. Lakini ambao sisi kwamba tumeingia tunaenda na mifumo kutokana na utandawazi umebadilika, tunaishi kwenye umo. Yeah.
Okay.
Bwana, mwanzoni nilizungumza kuhusiana na Asha Madinda, ile ni internet. Walikuwa ni madansa lakini pia walikuwa ni mastaa kwa wanenguaji wa kike.
Ndio.
Wao walikuwa nao, walikuwa ndio mwalimu wao pia.
Ndio.
Na ulikuwa ni kiongozi wao kwa upande wa dancers.
Kabisa.
Ulikuwa unaishi nao vipi? Na ule urembo waliokuwa nao. Na mjini ukiingia watu wote wanawataka wao.
Mapiskali.
Bendi ikiwa inapiga maPDG wote wanawaangalia watu wawili. Wewe kama kiongozi wao, mwalimu wao, ulikuwa unaishi nao vipi?
Kiukweli nilikuwa naishi nao kama dada na kaka. Dada Na kaka, kwa sababu Aisha kama hivyo ndio nilianza kumchukua, yani from the beginning, kwamba nilianza naye kama hivyo katika ile story ya nyuma nilianza naye Billicanas.
na kaka.
Kwa hiyo nimetoka naye Billicanas nimekuja naye Twanga Pepeta. Kwa hiyo kusema huyo kuna mtu mwingine pale kwa anaitwa Rukia Bruno.
Yeah, namkumbuka.
Ambaye
Mke wa Nyoshi. Nyoshi alikuja kuna nini? Alituachia naye watoto.
Umeona, kwa hiyo Marehemu pia sasa.
ni marehemu pia sasa.
Kwa hiyo nikaanza kuwataja marehemu wako wengi sana. Wengi mno. Ambao nilianza nao Billicanas mpaka nikaja nao Twanga Pepeta. Marehemu wako wengi sana. Kwa hiyo lakini ndio maana nikasema kwamba ni dada na kaka, kama saizi Mwenyezi Mungu amjalia afya njema, lile ni internet yupo. Na mpaka kesho pia kuna baadhi ya vitu fulani tunakutana, tunashauriana. Ana familia yake tayari kashaolewa
na muda alikuwa anatamani kuimba yule.
Ya, hakutamani, alifanya.
Alitamani.
Aliimba, lakini ndio hivyo nasema kwamba katika hii muziki ya solo artist kama unavyojua kwamba ni lazima uwe na nguvu kubwa ambayo ukifanya na maana umefanya. Ukifeli, ukidondoka kwenye matope unaamka tena, safari inaendelea. Lakini hapo katikati ukidondoka unaweza ukaenda ukioga, ukitulia tu nyumbani urudi tena. Kwa hiyo yupo anaendelea na shughuli zake za ujasiriamali sasa hivi.
Tuna wasanii wengi sana ambao wametangulia mbele za haki. Mimi kwa haraka haraka mtu ambaye namkumbuka bwana Banza Stone. Mmoja kati ya watu ambao walifanikiwa kuleta ushindani mkubwa sana kwenye game. Though Mwinjuma Muumini yeye yupo anaendelea kama kawa.
Yupo.
Tunawaenzi vipi hao ambao wametangulia mbele za haki?
Nikilizungumzia moja kwa moja kwa kiujumla, kwa sisi kama bendi The African Stars Twanga Pepeta, kila mwaka kunakuwa kunafanyika dua. Tunakutana na muziki wote kwa mwajiri wetu Asha Baraka kuweza kuwasomea dua, ambao dua ndio kitu kikubwa sana ambacho cha kumwambia kwamba sisi tuko pamoja na Mwenyezi Mungu akuweke mahali pema huko ulipotangulia. Tukija sasa katika kazi zao, kuanzia wanenguaji, huwezi kusema kwamba utamgezea vile anapokuwa anacheza. Lakini katika waimbaji, kwa sababu kama mfano Banza ndio hivyo legend, kwamba ana hit song nyingi sana katika Twanga Pepeta huko TOT, na yeye mwenyewe alikuwa na bendi yake ambayo Bambino kapita sehemu nyingi. Lakini zile hit song zake unakuta kwamba jina lake la Banza Stone haliwezi kufutika kwa sababu kila bendi sasa hivi tu hapo ukisema kwamba hata bendi yote tuanze sasa hizi lazima watapiga mtu pesa. Kwa hiyo na maana pale lazima utamtaja Banza Stone. Ndio maana unaambiwa kwamba ukiwa hapa duniani acha alama.
Na maana vizazi kwa vizazi vikukumbuke kwenye sekta yote ambayo ulikopo wewe, Mwenyezi Mungu akupa kipawa cha kufanya, basi fanya, uache legacy kwa watu wengine.
Kwa watu waliobakia.
Yeah.
Kuna watu huwa wanapenda sana kuona mtu kama Joti akiwa anacheza.
Yeah.
Na watu wengi huwa wanamfananishaga sana Joti na wewe, zile moves zenu zile ambavyo mnachapa. Kitu gani ambacho unamwambia Joti? Kwa sababu kuna wengine wanatamani kumuona jamaa angekuwa kwenye level fulani, yani achekeshe, lakini mambo huku kwenye kudansi pia angekuwa amezingatia zaidi. Wewe unamuona kwenye jicho gani na kitu gani ambacho huenda ukamshauri sasa hivi?
Joti kwanza ni rafiki yangu wa karibu sana, na kwanza tunakuwa tuna ubishi mimi na yeye kwamba nani mrefu. Jamaa kwanza tunabishana mpaka kesho kutwa haijulikana kwamba nani mrefu. Labda kupitia interview hii tukikutana tuje hapa studio tupimishane, lakini vivyo tupimishane kwenye viatu kwa sababu anakuwa mjanja. Akikupigia simu kwa wapi? Kuna anavaa viatu vilivyokuzidi kidogo.
Virefu.
Alafu hataki kumuongea na yeye mwenzangu ana kipaji cha kuongea sana, kuchekesha.
Stori ndefu. Kuongea.
Kwa mwisho wa siku nakuwa nimeshindwa mimi. Lakini kiongelea katika hilo swali lako ulipomuongea, ni mtu ambaye kabisa kwamba yule jamaa akakamilika. Ni msanii ambao kwanza katika jicho la kwangu mimi ni mtu ambaye anapendeza kudansi. Anapendeza kudansi, lakini kwa sababu taaluma nyingine aliipata na kama vile upepo ulimpitia kuweza kwenye uigizaji. Kwa hiyo mimi nampenda katika sehemu zote mbili, lakini I wish kwamba au vile anavyovifanya mimi binafsi napenda.
Okay.
Kwa sababu anapokuwa katika majukwaa asingefanya na maana watu wasingejua. Lakini anafanya ndio maana watu wanajua. Kwa hiyo maana mimi binafsi napenda anachokifanya Joti, kwa sababu ukishakuwa msanii huwezi kufanya kitu kimoja tu. Ukishakuwa msanii lazima ufanye kitu ambacho kilichokuwa katika damu yako, ambacho unachokuona kiweza na unakipenda. Kifanya kitoe mbele za watu.
Mahusiano yako na hawa dancers wa sasa hivi yako vipi, na huwa wanakushirikisha kwa namna moja ama nyingine? Kuna time niliona kuna chama cha madancers walikupa uongozi pia.
Yeah.
Kwanza unazungumziaje hali ya watu kuongezeka sasa hivi kuingia kwenye masuala ya kudansi, na mtazamo wako uko vipi kwenye hilo?
Watu kiukweli wameongezeka kwa sababu mimi sasa hivi niko na muhula wa pili kama president wa madansa Tanzania nzima. Lakini ninachoweza kusema tu kwamba nawaambia hawa vijana wa kisasa,
New generation,
wasijisahau. Sisi wenyewe hivi vipaji tumevichukua kwa kaka zetu na tukuweza kuwadharau. Sasa tukianza kugawanywa, yani wanajigawa madansa. Unajikuta kwa sababu kuna madansa wanacheza katika msanii mkubwa fulani, basi ina maana kwamba wao wamemaliza pale. Na huyo wanacheza kwa msanii fulani mkubwa, huyo wamemaliza. Sasa ukiangalia sisi madansa tuko matabaka mengi. Kuna watu wanaocheza promotion, kuna watu wanaocheza kwenye bendi, kuna watu wanaocheza hao kwamba wanajiita tu viduku wanacheza mitaani.
Mitaani.
Kuna watu ambao wanaocheza katika sehemu ambazo clubs tofauti tofauti kama tulivyokuwa tumeanzia sisi. Lakini hatuwezi kuwa chama au hatuwezi kuwa moja kusema kwa mgawanyo. Umeelewa? Sasa kuna wengine wanavimba. Madansa anatakiwa asivimbe.
Okay.
Kwa sababu kwamba sisi tunapokuwa wamoja basi ndio tutaacha ile legacy kama tulivyokuwa tumeachiwa sisi, tunatakiwa tuachie kwa wenzetu. Alafu pia madansa tuwe wabunifu, wawe ubunifu uzidi.
Ubunifu. Creativity iongezeke.
Creativity, kwa sababu kama kipindi kile tulivyokuwa tunaona mashindano yanashirikishwa na mimi bahati nzuri mashindano mengi sana kama dance mia mia na nini na nini, ndio nakuwa niko pale nimekaa mbele kama chief judge. Kwa hiyo maana nakuwa na challenge kuambia ukweli kwamba sisi kipindi hicho tulikuwa tunacheza mtu sio watu, na unatakiwa upate zawadi. Sasa unapokuwa ni watu peke yako, onyesha skills zako ulizokuwa nazo.
Peke yako.
Kwa sasa wanapokuwa wengi kuna vitu vingi vinavyokuwa vinafanyika, na mpaka sasa ukichukulia kwamba hatuna ile kitu ambacho kusema kwamba huu ni muhuri wa dancing kutoka Tanzania.
Tanzania.
Kwa ninachowashauri kwamba Ninachowashauri kwamba tuzidishe ubunifu, wazidishe ubunifu ili tupate kitu ambacho chenye umoja, lakini ule umoja hauwezi kupatikana bila upendo.
Hiyo ni kasumba hiyo.
Wengi hatupendani au wengi hawapendani. Wanaishi kwa ajili kwamba ya leo na kesho, sio kesho kutwa. Na wengi wanafanya hii kazi wanajua kwamba Wanaona washamaliza, kumbe hawajamaliza, kwa sababu wengi sana madansa wanapata comments zao na lawama nyingi sana. Wanafanya kazi wengi hawana mikataba. Na wengi wanafanya kazi hawana bima ya afya.
Kwa hao wasanii wakubwa wanaofanya nao kazi hao.
Yeah. Hawana.
Wengine hawalipwi vizuri.
Wengine hawalipwi vizuri, lakini wanaenda pale kwa ajili tu kuuza sura. Kwa hiyo ninachoambia kwamba hii kazi ilipofikia sasa hivi sisi tulichonga barabara kwa vidole na kucha na mpaka na meno. Sasa hivi barabara ya dancing ina lami. Kwa hiyo natakiwa sasa hivi kwamba watumie vizuri ili ile dhana kusema kwamba dancing haina faida, dancing hailipi, sio kizazi hiki. Dancing sasa hivi inalipa na dancing sasa hivi ina faida. Lakini ukiishi kwamba hii ndiyo kazi, usifanye kama hii kwamba mradi mimi nionekane katika jamii. Fanya kazi ili kazi ikulipie, ili wazazi wengine ambao wanatamani kwamba wana watoto wao waseme kwamba mimi nataka ni waingie kwenye dancing, waseme kwamba ni kweli, kwa sababu mfano ni moja mbili tatu. Yeah.
Bwana, Matrix, si tuko poa hapo? Hebu mweke nisikie. Mweke nisikie. Bwana, mimi nataka unyanyuke tuone tukumbuke kidogo zamani. Anzisha tena, anzisha tena, anzisha tena.
Eh bwana, hiyo inaitwa sebene.
Oya. Enzi hizo da boy sasa. Utamtaka wewe huyu? Humtaki huyo. Kwanza naenda kama kocha, yani kocha mchezaji. Yuko pale sisi Mango Garden pale. Mimi nilikuwa nakaa mtaa wa nyuma. Nakaa na PJ Paul James. So tunakaa hatuna hata shilingi. Tunasema bwana leo tuangalie ndeki. Hata ila kununua soda hatuna. Maana kuingia bure tunaingia. Si bendi ya kwetu. Lakini sasa ukikaa ukaanza kusikia magitaa yanapiga na nini, Paul James anakuja chumbani kwangu dogo. Ina maana hayo magitaa uyasikia au? Mimi nasikia. Sema amka bwana tuanze tu hivyo hivyo. Tukiingia tunakutana na wana, tukirudi nyumbani tumeshapiga na ugimbi. Tuko box moja la maana hivyo. Bwana, kuna watu zamani walikuwa wanaitwa ma-PDG. Ma-PDG wale walikuwa na faida gani kwa nyinyi madansa na bendi kwa ujumla?
Kiukweli walikuwa watu ambao wanatoa support. Support Ilifika kipindi mtu anataka kufanya nyimbo, mtu anakuambia tafuta studio, mimi nalipa.
Mimi nalipa.
Na akija jukwaani ina maana haangalii huu ni Sogi, huu ni Nyamwela. Kama ni dola 100 100 bendi yote
inachapwa wote pale.
Na zamani ilikuwa huangalia hata mshahara. Ukitoka jukwaani unakuja kuangalia fuba kwenye mfuko, na maana 800,000, 5 maisha naenda.
Hapo hapo tunarudi kwenye ubinadamu. Mpo dancers wanne wa kiume na wanne wa kike. Kuna wale ma PDG unaweza kukuta mtu ananyanyuka tu, hata sio PDG. Yaani mmekaa hivi wewe umewafundisha wote wale. Lakini kila akija mmempa hela Aisha Madinda tu, kaondoka. Mwingine kaja kampa hela Aisha Madinda tu, kaondoka. Mwingine Lilian Internet tu kaondoka. Mmoja mmoja labda kakupa wewe. Kibinadamu ile ulikuwa uone kama inakukata kwa sababu wewe ndio mwalimu wao, wewe ndio umewatengeneza wale, lakini kwenye kutunzwa unakuta labda inatunzwa mtu mwingine zaidi ya kwako wewe. Ilikuwa haiumizi?
Binafsi nilikuwa siumii. Kwa sababu unajua mtu anapokuja kutunza ina maana ni kitu ambacho kinaitwa ni nyongeza. Umemfurahisha yeye ambaye kaja pale hana bajeti ya kusema kwamba leo unaenda kutunza bendi yote.
mtu
Na kuna mtu anatoka nyumbani leo mimi naenda kumwangalia Super Nyamwela. Lakini akishafika pale Super Nyamwela kwenye siku hiyo haupo kwenye vile ambavyo anavyokutarajia yeye.
Umeamka vibaya.
Kuna mtu kafanya vizuri zaidi ya Nyamwela.
Wewe.
Anatakiwa ampe. Kwa sababu kutunza maana yake nini? Kufanya kitu kizuri ambacho kwamba yeye kakipenda. Kwa sababu kile sio mshahara, sio makubaliano. Kwa sasa kama mfano mtu kapewa kile kitu, wewe ukikasirika ni kitu ambacho hakipo kwenye makubaliano, basi wewe sio binadamu ambao ukamilika.
Wewe una shida.
Una shida. Kwa neno kutunzwa, mtu yote anatunzwa. Na kuna leo unaweza ukatoka, nikupeni story ndogo tu. Sisi Twanga Pepeta kuanzia 2000 ile, 2008, 2009. Ndio bendi ambayo iliyosafiri kwenda nchi za Kiarabu. Twanga Pepeta imeongoza. Safari ya kwanza ya pili tumeenda Oman Muscat. Kipindi hicho tunachokiongelea ndo Asha Madinda. Yupo Luiza Mbutu huku.
Pamoto.
Yuko Lilian Internet. Alafu dansa niko peke yangu. Lakini uweza amini mimi ndo nilikuwa nyota ya mchezo kuliko ni hawa hata kina dada. Wanafanya wanaweza kufanya na uzuri wao unaweza kufanya. Lakini jamaa haelewi. Wanamtaka Nyamwela tu. Na riali hapo zinakuja kwangu mimi tu.
Sinasemekana kwamba wewe ulikuwa ni mzee hapa.
Wa kuwakaanga.
Umewaroga sana la kina dada. Rafiki yako wenyewe nani tena? Choki. Kisha kupeleka chimbo
Mzee wa farasi.
Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo neno kutunzwa linakuja hiyo mpaka kwa waimbaji. Huku yuko Banza kipindi kile, yuko Choki, yuko marehemu Amigolasi. Yupo jamaa mmoja hivi anaitwa Ige Muyaba ambaye tulimwachaga Ulaya kule.
Bwana Ige Muyaba alinisikitisha yule. Hebu nikumbushe kuna ngoma ambayo alikuja kaipiga kwenye sauti kwenye twanga tu alafu ile ile moja afu ndio akawa kama amesepa. Wimbo huo unanitokaga. Ige Muyaba alikuwa unajua bendi za dance. Kulikuwa kuna muonekano fulani. Yeye alikuja na muonekano wake ulikuwa kama anataka kwa Bongo Flava hivi. Akapiga kwenye wimbo mmoja wa Twanga, ule wimbo ukaenda kweli kweli. Na kwenye zile maonyesho ya Twanga akaanza kuwa ni mtu bora sana. Ni mtu unatoka nyumbani unafurahi kwamba naenda kumuona. Alafu alivyoendaga huko hawa. Ndio siku sijamuona tena mpaka kesho.
Yule ndo alipotelea kule Sweden.
Mpaka leo.
Mpaka leo atarudi lakini bado hajarudi.
Anyway, tunafahamu kwamba Juma Lokole aliwahi pia kuwa dancer. Na kama sikosei ni FM Academia.
Yeah.
Kuna namna mliwahi kukutana kwenye ushindani hivi, engo zenu za kiushindani?
Umeuliza swali zuri. Naomba niliweke very clear. Juma Lokole Baba yake ndo mimi. Na mimi ndo nilomfundisha kucheza.
Hey.
Sio kushindana, kucheza. Ndo nilomfundisha kucheza. Kwa hiyo nashukuru katika watu ambao wanaojitambua na wanaoniongelea vizuri akiwemo na Juma Lokole.
Juma Lokole.
Ni mwanangu na ndo nilomfundisha kucheza.
Yale ya kupanda juu yale kwenye stage. Kukata mauno juu ya stage.
Kuna kumfundisha mtu kucheza sio kupanda juu ya jukwaa wala kuingia kwenye kompyuta wala kuingia chini ya kiti. Kumfundisha mtu kucheza ndo unamwanzishia kwamba bwana kucheza maana yake ni hii. Alafu mengineo yanakuja ni manjonjo. Kwa hiyo mchoto anaofanya yale vingine hata sisi tunapanda juu ya jukwaa unadondoka juu ya speaker unafikia kana Kiche makalio unafanya nini?
Makalio.
Vile inakuwa ni vionjo. Lakini kufundishwa kucheza sio huko. Hivyo ni vya kwake mwenyewe binafsi. Ila mimi nimemfundisha kucheza.
Kama mwalimu sasa, Kama mwalimu sasa unaridhishwa na hali ya Juma Lokole ya sasa hivi, the way ambavyo anafanya shughuli zake?
Kama mwalimu.
Kwa sababu unajua mimi Sogi kanifundisha kitu, yeye anatarajia kuona mimi nikiwa na practice hicho kitu. Umeelewa? Wewe umemfundisha Juma Lokole kucheza. Sasa hivi Juma Lokole yupo kwenye mlengo mwingine kabisa. Unaridhishwa na hiyo situation au kuna kitu unataka kumwambia Juma Lokole sasa hivi?
Binafsi unajua unapokuwa unamfundisha mtu taaluma fulani, unakuwa unaishia katika ile taaluma ulioweza kumfundisha wewe. Sasa bahati nzuri kwamba alijitoa katika ile taaluma ambayo kwa mimi ninaiongelea kwa sasa hivi. Akaingia kwenye taaluma nyingine ambayo kwamba tuseme sasa hivi ni mtangazaji. Baadaye akaingia tena kidogo katika umbea umbea. Si ndio hivyo? Lakini sasa katika umbea umbea katika alipofikia, ina maana ndio Mwenyezi Mungu alishamwandikia kwamba ukitoka hapa utaenda hapa, utaishia hapa. Na kwingine anakoelekea siwezi kukujua. Lakini mimi ninachoweza kusema tu kwamba kwa kwangu mimi ananiongelea vizuri. Kujua kabisa kwamba mwalimu wangu mimi ni Super Nyamwela. Mimi sina budi pia shukrani zile anazonipa na mimi kumwambia basi kwamba pia mimi narudisha shukrani kwake kwa sababu ananiheshimu na mheshimu na kile anachokifanya kinamuingizia kipato. Kwa kwangu mimi na support kile anachokifanya kwa sababu kinamuingizia nini?
Kipato.
Kipato. Imradi kwamba hamuibii mtu, hamdhulumu mtu wala hamkashifu mtu. Vingine hivyo vyote hivi ni vitu ambavyo vya kutafutia ugali tu. Kwa hiyo naona iko sawa tu.
Okay.
Sawa, tungerudisha miaka nyuma. Nyamwela akawa sio dansa. Nyamwela kaibuka mwaka huu, bado ungekuwa ni dansa kwa jinsi hali unavyoiona na mbalanga zote za maisha ulizopitia?
Mi binafsi tu kwamba nilishaweza kusema kabisa kwamba hata damu yangu isiweze kuingia katika hii industry, lakini najikuta mpaka sasa hivi tu mwanangu tu kashaingia na tayari huko. Na yeye ni mchezaji, ni mwalimu. Kwa hiyo mimi kama mzazi, kwa sababu tukiishi katika yale maisha usema kwamba kwa sababu mimi sikufanikiwa ama kama nimefanikiwa lakini nimepata tabu sana, mtoto wangu sitaki aingie huko au damu yangu iingie huko. Mimi nilishasema tu kwamba jambo la kwanza ili mwanangu aingie ama mtoto wangu wa karibu kwamba azingatie kwanza masomo. Masomo ndio kila kitu, kwa sababu sisi miaka ile hatukusoma. Ukiishia darasa la 7, form 2, form 4, sio elimu ya kusema kama sasa hivi inaweza ukatoboa katika maisha ambayo wenye ushindani wa kiulimwengu tuko nao. Kwa hiyo mimi nabariki kwa mtu yote au hata kwa kwangu mimi. Jambo la kwanza ni masomo, jambo la pili nitamuadvise kwamba zile njia zangu mimi babako nilipita katika hard time huku, basi wewe pita huku, usipite huku ili urahisi wa maisha uweze kuupata. Kwa hiyo nitaunga mkono vitu ambacho kwamba hata sio kudensi au sio mwimbaji, lakini awepo katika shughuli yote ambayo inahusu sanaa, nitamsupport kwa sababu ni kitu ambacho kwamba kwa sasa hivi kinalipa.
Bwana, sasa hivi unakuta bendi zinapiga kwenye bar tofauti tofauti, kiingilio kikiwa ni kinywaji. Wewe kama mkongwe kwenye dancing, lakini umekuwa kwenye muziki wa dance kwa muda mrefu sana, unapendezwa na hii situation?
Kiukweli kabisa nikisema kwamba napendezwa nacho kwamba nitakuwa ni muongo. Kwa sababu ukizingatia kuliko kwa tumetoka ni sehemu ambayo kiingilio kupo ni 10,000, 20,000, laki, meza maalum. Sasa unajua mziki sasa hivi watu wengi wanakuwa wanaongelea tu kwamba mziki huu wa dance.
Lakini je, tunajiuliza, maana Twanga Pepeta saizi hapo mnapiga kwa wiki karibuni mara 6. Tunapumzika Jumatatu tu. Lakini hawa wanamuziki wengine ambao ule muziki baadaye ulikuja kufanya ya game changer. Ukisema Bongo Flava, Singeli, kadhalika miziki mingine ambayo iliyoko sasa hivi inazidi kuzaliwa na inafanya vizuri. Wanapiga mara ngapi kwa kiingilio shilingi ngapi? Wanapiga mara ngapi Kwa kiingilio shilingi ngapi?
kwa kiingilio shilingi ngapi?
Hem, tuanze kudiscuss hapo kwa sababu mimi nikipata
Dogo Sergeant anaweza akachukua milioni 5 kwa wiki moja. Alafu akakaa akasubiria wiki ijayo pia akachukua milioni 5. Yaani mara moja tu hiyo. Apigi Jumatatu, apigi Jumanne. Nay wa Mitego leo katuambia jana amefanya show Jumatano. Leo ana show. Yaani Nay wa Mitego naye anafanya kila
Kuna chakatu chaka hizo zinaitwa.
Sasa hapo kinachoweza kufanyika hapo ni nini? Wenzetu unajikuta wengi sana wanachofanya hivyo ni hiyo kitu kinachoitwa mikoani. Sana sana hizo show ndo zinapatikana namna hiyo. Lakini ndio maana nimerudi pale pale kwamba katika bendi hii ni bendi orchestra. Tofauti ni mtu. Sio, umeelewa? Mtu akifanya kile kitu na hao wanaofanya hivyo mara nyingi sana ni ngoma ambayo iwe hit. Ndio anaipata hiyo tunaiongelea hiyo show. Isipokuwa hit ina maana kwamba na yeye yupo nyumbani anategemea hii dunia ya sasa hivi ndio inamuingizia pesa.
Digital platform.
Basi lakini sasa ukikuta sasa wengine sasa hivi kukuta wengi sana ukuta hata hizo matamasha mengi yanayofanyika na hao sasa hivi wanafanya bure kwa kudhaminiwa
na makampuni
fulani. Kwa hiyo unachokuta kwamba nyinyi mnafanya muziki wa dance ni bure kwa kila wiki. Yule anafanya muziki wa bure labda kwa miezi kadhaa anakuwa kashalipwa ile lake. Lakini though kwamba nini ukisema kwamba ndio maana urudi tena mpaka unaridhishwa ama uridhishwi kwenye upigaji wa bure. Ndio maana nikajibu nikisema kwamba nakubali ama naridhika nitakuwa sio kweli. Zikifanyika jitihada zozote za kuweza kufanyisha muziki uweze kurudi katika kiingilio kile ambacho tulichokuwa tunapiga huko awali, itakuwa ni bora zaidi.
Sawa. Tuna bendi tatu hapa. Tuliondoe Twanga Pepeta. Twanga Pepeta tuseme ni ya kwangu, sitaki uizungumzie. Tuna Bogos Muzika ya Nyoshi, tuna Tukuyu Bendi ya Kalala Junior na tuna FM Academia ya Pacho Mwamba. Ni Ijumaa tunataka kwenda kulabata. Utatuambia tuelekee wapi na kwa nini kati ya hizo bendi tatu?
Tuelekee Tukuyu.
Kwa nini Tukuyu?
Kwa sababu katika watu watatu uliowataja hapo, wawili yani mtoto Asumani unaleta Mudi. Yani Mudi Mohamed. Sio, umeelewa? Huku Mudi?
Yani Dula na Abdalla hiyo.
Dula na Abdalla. Alafu huyu huku Juma. Sijui umenielewa vizuri hapo?
Nimekuelewa.
Au ni dadavue vizuri?
Mimi binafsi nimekuelewa, lakini msikilizaji huenda hajakuelewa.
Okay, sasa ni kwamba FM Academia ilikuwa ni kitu kimoja. Baadaye wakajiengua tu. Nyoshi akaenda kuanzisha Bogos Muzika, FM Academia nayo ikazalika FM Academia kama 7. Lakini mpaka ikaja kupatikana Apacho ambao ndio uliweza kudumu. Umenielewa? Kwa unajikuta japo huyo anachokifanya Nyoshi kabadilisha, lakini anachokifanya Pacho kabaki nacho kile kile, akazidisha ubora zaidi, chakula kiwe kizuri. Si umeelewa? Sasa Kalala katoka chimbuko lake katoka Twanga Pepeta. Simsemee kwa ajili kwamba katoka Twanga Pepeta, ni kwamba yeye kaenda kufanya kitu ambacho kiko tofauti kwamba kwenye huyu Abdalla Na Dula.
na Dula. Msanii gani wa Bongo Flava ambaye unamhusudu sana, unamkubali na sometimes maybe huwa mnawasiliana?
Wa Bongo Flava naweza nikasema mimi kwa kizazi hiki kipya hiki ni wote ambao tukikutana habari salama basi.
Imeisha.
Lakini kwa mtu ambaye anaweza ngamkubali wa miaka mingi ambaye pia anakuwa anaishi kisasa na bado ana heshima, Prince Dully Sykes.
Dully Sykes.
Yeah.
Handsome boy.
Alikuwepo leo.
Alikuwepo leo hapa.
Jioni tumepishana kidogo tu.
Kwa ni mtu ambaye kabisa kwamba tunawasiliana, lakini na mtu ambaye pia ananiheshimu na mimi namheshimu.
Sawa.
Dakika moja ndio iliyosalia, tunatamani utuambie unapatikana vipi, hata tukupe ofa tu, msaidie Asha Baraka. Ijumaa hii mnapiga wapi? Labda utuambie. Lakini vile vile mitandao ya kijamii unapatikanaje? Zungumza na mashabiki wako dakika moja hii tumalizane.
Sawa, kwanza kabisa kwanza nashukuru kuja hapa mjengoni. La pili ni kwamba wasiojua kwamba Super Nyamwela ni kwamba ana bendi yake inaitwa Ubuntu Tradition Band. Ndio bendi ambayo inaosafiri kwenda nchi za nje ya Ulaya kuliko ni bendi nyingine yoyote ambayo inapiga muziki wa asili. Kwa muda sio mrefu nitaleta goma langu hapa la Ubuntu liweze kufika katika wapenzi wangu.
Ndio.
La pili vile vile Twanga Pepeta inapiga Ijumaa, kila Ijumaa napiga hapa Target hapo. Mbezi chini hapo. Kila Jumamosi nakuwa ni sehemu tofauti tofauti. Jumapili tunapiga DDC Chang'ombe pale. Lakini vile vile mimi napatikana katika mitandao yote ya kijamii, kwenye Facebook nikisema ni Nyamwela Super, huku Instagram ni Nyamwela Super, tukija YouTube Nyamwela Super. Kwa kila sehemu ukimtajia tu Super Nyamwela au Nyamwela Super wananipata. Yep.
Bwana.
Yo.
Jumapili hizo anazozisema enzi zetu sasa. Mchana ilikuwa ni Leaders. Tunakula twanga jioni pale na kwa shughuli imeisha. Tunarudi nyumbani, watu wengine tunabadilisha nguo, tunaenda zetu TCC cha ng'ombe.
Kibati.
Ila sasa hivi ni DDC. Keko pale.
Zamani ndio ilikuwa TCC cha ng'ombe. Lakini Jumapili wakati kinatokea hivyo, FM na yenyewe nakiwasha msasani. Yaani dance dance kweli. Sisi na hip hop zetu lakini tupo kwenye dance. Unaelewa sijui? Fresh tu.
Yaani hapo kila ukipita sehemu ni ngoma tu ti, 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 na filimbi. Ti, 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 ti.
Huyo alikuwa na dance. Kulikuwa kuna jamaa alikuwa anaitwa MCD anapiga tumba.
MCD.
Lakini jamaa mdogo mdogo akaondoka kwenye kudansi pia akawa saa nyingine anafanya nini?
Anapiga.
Anapiga tumba.
Ila kwa sasa hivi Nyamwela ni mwalimu wa bendi nzima Twanga Pepeta. Nyamwela kwa sasa hivi ndo mpiga drums wa Twanga Pepeta.
Unaona sasa?
Mkanga Chips.
Kapanda cheo.
Mkanga Chips.
Kapanda cheo.